Mohamed, okay.
So Asha Bakari Makame, Asha Bakari Mohamed. Zoezi la uandikishaji ni kwa upande wangu lina kasoro kidogo,
Ndio.
Sawa sawa.
kwa sababu tuliposomeshwa na vitabu tulipewa, tukaambiwa mtu mpaka afike miezi 36
Ndio. Sahihi.
awe ni mkazi wa pale mfululizo ndo anapaswa kuandikwa. Na hili daftari limekuja la Zanzibari, sio Wazanzibara. Lakini jambo la kushangaza, Wazanzibara wanaandikwa waliokuwa hawajatimiza hata hiyo miezi 36.
Wameandikwa wengapi kwa rekodi zake?
Wangapi?
Kwa rekodi zangu mpaka nitafute huko kwenye vitu, kwa sababu si
Hebu watafute. Wangapi?
naona kama ni wanne ni wajuao mimi, kwa sababu wengine ni majirani na wajua.
Wanne. Sawa. Twende, tuendelee.
Sasa hichi si haki kufanyika. Wakaambiwa Wazanzibara hawafai kuandikwa kwenye daftari hili, na lilipita nyuma na nilikuwa ni wakala hivyo hivyo, na majina ninayo mpaka hii leo nilioandika, lakini nashangaa na leo na waona hapa hapa wamekuja kuandika.
Sasa unajua kuna utaratibu wa, kwa mfano umeona mtu naona majina, si utaratibu baada ya kuandikisha tunaweka wazi majina ya watu wote. Bahati nzuri na wewe utakuwa nao. Unachotakiwa kufanya ufanye nini ukishaweka wazi taratibu?
Niweke pingamizi, niweke pingamizi.
Eh? Huo ndio utaratibu ambao unatakiwa.
Sawa
Tuletee tume na sisi tutakaa tutauangalia, tutakusikiliza wewe, tutasikiliza wao, kama hafai tutatoa. Kwa hiyo kuandikwa hapa haionyeshi kwamba ni final, ushaingia kwenye buku. Tunaweka wazi kutoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ana hoja ya kupinga, basi kama ana hoja tunamtoa.
sawa, nimekufahamu.
Sawa.
Lakini wakala waliokuwa madole hayajasoma hamjapata kesi hizo hapa eh?
Watele
Wako wangapi?
Wangapi? Kisia.
16.
16.
16.
Na wameambiwaje?
Na
Hao wameambiwa hawasomi, wameambiwa je Jumatatu, lakini nashangaa zoezi kesho liko Jumatatu iko, lakini nashangaa hapa waambiwa waje Jumatatu.
alafu hawa uliosema wa mwanzo wale wanne, ina maana wana vitambulisho vya Mzanzibari lakini hawajaishi katika shehia hii kwa miezi
Zanzibar wanavyo
Na kimetoka hapa hapa katika sheria.
36.
hapa hapa
Okay. Kwa hiyo wewe unaona kwamba hawana ithibati ya miezi 36, lakini Zanaidio wamepata katika sheria hii hapa na unakaa nao jirani.
hawastahili. Nikwe hii nao tunakaa nao jirani na tuna watoto wetu wamezaliwa hapa hapa, lakini wananyimwa vipande vya zenyewe,
Lakini hao wageni wamekuja hawajatimiza miaka 36 wamepewa.
wamepewa.
Kwa hiyo ndio kama ilivyoelezwa, utaratibu ni kwamba kama tume kwa vile anacho cha Mzanzibari anaandika, kwa sababu hawana haki ya kumkatalia. Lakini tukimaliza zoezi, orodha yote ya watu walioandikwa
Ahmed Omar Idi ni wakala kupitia Chama cha Mapinduzi Shehia Chachani, na tangia tulivyoanza ile zoezi asubuhi mambo yanaenda vizuri tu, hakuna kwa upande wetu, kwa upande wangu hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, lakini ninachoshauri kuwa viongozi wetu wanatuongoza vizuri, kwa hiyo wazidishe tekniki mbalimbali ambazo zitawafanya ambao wanakuja kupata huduma hii ya uandikishaji ili kwa sababu kila mtu na uelewa wake. Kwa hiyo wao wazidi kutumia mbinu mbalimbali. Simaanishi kama labda ni mbinu mbaya labda ambazo wanatumia, lakini wakimuona mtu waangalie kulingana na ile hali ya mtu. Kwa hiyo tutakapozidi kufanya hivyo, basi nadhani zoezi letu litazidi kwenda vizuri kwa asilimia zote kama tulivyotarajia. Naomba kuwasilisha sasa.
Changamoto zilitaka jitokeza, lakini baadaye zikapungua kidogo.
Hakuna.
Kuna watu watatu walikosa kusoma madole, lakini wawili baadaye wakarudi, akabakia mmoja, na wawili vitambulisho havikusoma.
Mpaka sasa hivi tuna kesi za watu watatu, wawili vitambulisho havikusoma na mmoja dole.
Upate utaratibu wote kutoka kwa mkuu wako wa kituo, upate utaratibu wote kutoka kwa mkuu wako wa kituo,
Na walitueleza sababu hizo.
kwa mmeridhia, au sio?
Tumeridhika.
Vizuri.
Kwa hivyo hapa.